Wa Kenya watashiriki kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya ndondi ya kanda ya tatu itakayoandaliwa kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 10 mwezi ujao katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikosi cha Kenya kinachojumuisha mabondia 23 kitaondoka humu nchini tarehe 2 mwezi ujao. Timu ya taifa ya ndondi almaarufu Hit Squad imeimarisha mazoezi yake katika ukumbi wa polisi wa Mathare chini ya makocha Musa Benjamin na Dave Munuhe. Mabondia wa Kenya watakuwa wakinuia kuandikisha matokeo bora baada ya kunyakua dhahabu moja, fedha tano na shaba tano kwenye mashindano hayo mwaka uliopita. Steven Olang atakuwa akishiriki kwa mara ya kwanza katika uzani wa light middle, Isaac Meja uzani wa fedha, Ann Wanjiru uzani wa fly, Amina Madha uzani wa bantam na Alice Wayego uzani wa fedha.
Mazoezi hapa ni poa, ni mara karibu times 3 ya mazoezi ya mtaa. Nafurahi tunapeana moral, kuna teamwork, hauwezi hata lalia zoezi kwa sababu ya moral yenye iko hapa ndani. Weight iko sawa kila siku.
Mazoezi imekuwa poa so far, coach. Tumekuwa na training poa from our able coaches. Tumekuwa na sessions kadhaa ambazo zimekuwa severe kidogo, lakini tumeenda tukicatch up pole pole. So saizi probably kila mtu saa ako sawa.
Hit Squad itatumia mashindano haya kanda ya tatu kujiandaa kwa mashindano ya dunia ya wanawake yatakayoandaliwa mwezi Mei nchini Uturuki.
Tumekuwa na muda karibu wa mwezi mmoja hapa tukifutia mazoezi hapa kambi ya kurudi nyumbani, lakini tutakuwa na kitu kama wiki moja hivi ya residential camp ndio tukue pamoja tukielekea kule DRC.
Baada ya mashindano hayo ya dunia nchini Uturuki, mabondia hao wataangazia michezo ya Jumuiya ya Madola itakayoandaliwa kuanzia Julai 28 hadi Agosti 8 mjini Birmingham nchini Uingereza.